Fursa hii kuwakumbusha mawaziri wenzangu kwamba Ziwa Tanganyika ni rasilimali yenye thamani kubwa sana inayookoa maisha zaidi ya watu milioni 10 wanaoishi kwenye bonde la ziwa hilo. Hivyo ziwa lina uwezo mkubwa wa kukidhi mahitaji mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na kimaendeleo ya nchi zetu. Hata hivyo, tunafahamu kwamba kuna changamoto zinazoendelea kwa ziwa na bonde lake. Changamoto hizo zinasababishwa na shughuli zisizoendelevu za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na uvuvi wa kupindukia wa dagaa, samaki wa mapambo na rasilimali nyingine za ziwa. Kilimo kisichokuwa endelevu kinachosababisha kuongezeka kwa mchanga kwenye ziwa. Ikiwa hakuna juhudi za uratibu sahihi kutokana na nchi wanachama ili kuzuia matishio haya, jamii zinazozunguka ziwa na bonde lake zitapoteza manufaa ambayo kwa sasa jamii zinazozunguka Ziwa Tanganyika zinanufaika sana.
If we, the riparian states, have the will, I'm sure we are capable and we can fully finance activities that we decide upon to ensure sustainability of the Lake Tanganyika Basin on our own. Thirdly, in addition, I urge you to ponder on possible mechanisms to track enforcement of regulations put in place in our respective states to curb overfishing, erosion, and waste dumping in our lake, as well as around this precious lake. Please also share good practices that can be observed in individual riparian states and walk the talk. Don't just talk.